Na huu ndio ujumbe wangu siku ya leo kwako wewe unayefuatilia vipindi vyetu tunavyovirusha kupitia chaneli hii. Na ni ujumbe mahususi sana kwa sababu tangu enzi za Biblia chochote ambacho Mungu alitaka kitokee ni alituma neno, alianza kutuma neno, nalo neno hili tunaliita neno la kinabii. Na neno la kinabii tunaita ni neno ambalo linaitwa neno lema. Lema ni kwa lugha ya Kigiriki ya kwamba is a now word, ni neno la sasa. Na hili neno hupatikana kwa mtu ambaye amejiachilia, ambaye yuko katika uwepo wa Mungu, ambaye yupo katika kuomba, pengine anasoma Biblia, pengine yupo katika ibada. Ili neno huwa linakuja katikati wakati mtu yuko rohoni. Ni neno ambalo hakuliwaza wakati anaomba, wakati anaabudu, wakati anasifu, wakati anaimba tenzi za rohoni, utasikia neno linamjia, na lile neno atakapolitoa tunaita lema word. Ni neno la Mungu ambalo analitoa kwa majira ya sasa kwa ajili ya kukujibu. Na ili ujue ya kwamba huyu ni nabii wa kweli ama huyu ni mtumishi wa kweli, ni pale ambapo atatamka neno na neno litakuja kuthibitika, ndipo tunasema huyu ni mtumishi wa kweli. Na hawezi kutamka neno na likathibitika ni mpaka alilichukua hilo neno katika ulimwengu wa roho. Tunasema hilo alikuwa neno lake, maana lingalikuwa lake lisingalitimia. Sasa mimi nimesema katika ujumbe wangu ya kwamba maajabu ya neno la kinabii. Neno hili ni lazima lifanye maajabu, kwa sababu sio neno la mwanadamu, ni neno ambalo imetoka kwa mpango wa Mungu kwa majira ya sasa. Sasa pengine nirudi nyuma kidogo ya kwamba tangu enzi za Biblia hakuna jambo ambalo lilitendeka pasipo neno. Kwa nini Mungu hakuruhusu lolote litendeke pasipo neno? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ni neno na amejiita neno. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza, utaona Mungu anajiita, hapo kwanza palikuwako na neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno alikuwa ni Mungu, na pasipo huyo hakikufanyika kitu chochote. Maanake pasipo huyo neno hakikufanyika kitu chochote. Wasomaji wa Biblia mtakuwa mashuhuda ya kwamba kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, utakapoanza pale tu mwanzo na kushuka, utaona Mungu alikuwa akitamka neno, ndipo kitu kinatokea. Anatamka neno na iwe hivi, inatokea. Alitamka na iwe nuru, ikatokea nuru, na kuweko na anga, kuweko na maji, kuweko na mvua, ndipo vitu hivi vikatokea. Kwa nini? Mungu ni neno, na ni lazima neno litamkwe ndipo kitu kitokee. Neno ndilo msingi wa mambo yote kutokea. Kwa nini nimeita maajabu ya neno la kinabii? Ni kwa sababu neno la kinabii haliwezi kuzuiliwa. Mazingira yanaweza kukataa kabisa kwamba msimu huu mvua haziwezi kunyesha, msimu huu hatuwezi kupata hiki, msimu huu biashara haziendi, msimu huu hatuwezi kufanya mitihani, msimu huu hauwezi kulima hiki. Mazingira yanaonyesha hivyo, lakini Mungu atakapotuma neno na likatoka kwa kinywa cha mtumishi wake, na hilo ni neno kabisa limetoka kwa Mungu, halizuiliwi na chochote, ni lazima kitokee. Nimesema sio neno lako, neno la Mungu litakapokuja kwenye kinywa chako na ukalikiri na ukatamka, hawezi mtu kulizuia. Hayuko mchawi wa kuzuia, hakuna mazingira, hakuna majira kuzuia, hakuna mvua za masika zinaweza kuzuia neno la kinabii, iwe ni nabii, iwe ni mtume, iwe ni mtu yoyote. Ndio maana mtu mmoja katika Biblia, huyu ni Balaki, akaitwa na mfalme, hebu nilaanie Wanaisraeli. Huyu nabii akaanza kulaani, akaona mbona laana zake haziendi. Baadaye akashtuka akasema, wewe nitalaanije watu ambao Mungu amewabariki? Hawa watu yuko mtu alitamka baraka juu yao ya kwamba atafanikiwa katika hali zote, ya kwamba yuko kuwashinda, ya kwamba atapenya ambapo hapana njia, ya kwamba atapita hata katikati ya bahari ya Shamu. Mimi ni nani? Mimi nabii ni walani watu ambao wamebarikiwa? Hayuko anayebarikiwa kwa wazo, wote wanabarikiwa kwa neno. Ili mtu abarikiwe, amesikia neno. Kuna mahali ametamkiwa neno, kuna mahali amepewa neno ambalo ni rema. Pengine alikuwa anasoma Biblia akakuta tu anasikia sauti, daka hilo neno la kwako. Sasa kwa kuwa amesikia lile neno, amepewa lile neno, iwe kwa kusoma Biblia, iwe kupitia mtumishi wa Mungu, iwe ye mwenyewe alikuwa anaomba akalisikia kwa ndani ndani na akalitamka, ndio lina uwezo wa kubariki. Kuna wakati umbali Unaweza ukamata sana kwa mwanadamu kwamba ndugu yangu yuko mbali, yuko Marekani, oh, hiki kiko mbali, kiko Dar es Salaam, kiko Nairobi, kiko mbali, kiko New York. Na kuambia neno la kinabii halizuiliwi na umbali. Neno la kinabii linapenya, linakwenda kufika kokote uliko. Ndio maana neno la kinabii likitoka, iwe ni Namibia, laweza kwenda mpaka Uingereza likamponya mtu aliye Uingereza. Neno ambalo ni lema halizuiliwi na mazingira, halizuiliwi na umbali. Mchawi atakapojaribu kwenda kuroga, kuzuia kwenye ulimwengu wa roho, tayari kuna msingi umewekwa, tayari liko neno kwenye ulimwengu wa roho. Lile neno la kichawi na kwenda kuelea elea juu. Kwa nini? Tayari kuna neno limetangulia. Tukasome kile kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20. Hulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mungu hahangaiki kuja mahali ulipo. Ndio maana kuna watu wanaomba, Mungu nisaidie, Mungu fanya hiki, na kuambia wataomba sana. Kwa nini? Mungu hana muda wa kuacha kiti chake cha enzi eti ashuke Songea, eti Tanzania, eti Afrika, yuko mtu mmoja analia. Mungu anachofanya akisikia unalia, akisikia maombi yako umeomba sana, Mungu analituma neno. Kuna wakati yuko mtu mmoja alikufa katika dhambi, na huyu alimsumbua sana Lazaro, enzi hizo anaishi. Huyu alikuwa tajiri, Lazaro ni maskini. Kuna wakati Lazaro alienda huko kuhitaji msaada, lakini cha ajabu huyo tajiri akaacha Lazaro ale makombo ya mbwa. Sasa Lazaro imefika fainali, yule Lazaro aliyekufa amekwenda mbinguni, ameketi kifuani kwa Ibrahimu, ana amani, ana furaha, ana ushindi. Lakini sasa yule tajiri mziki ukawa kwake, amekufa. Alipofika kula anaungua moto, anapata shida, anapata mateso, akamwona yule ambaye alikuwa mtumwa hapa duniani, yeye ana neema sasa huko mbinguni. Akaenda kumuomba na kuomba angalau mate kidogo, angalau uniwekee mate kidogo, maana nimepigwa sana na moto. Ibrahimu akasema haiwezekani, maana ninyi na sisi hatukutani, yani kuna ukuta hapa katikati. Akasema okay, hiyo imeshindikana, basi nakuomba tuma angalau mjumbe yeyote duniani aende akawaambie ndugu zangu asije akapata shida kama hii, maana huku nimeona mziki wake. Na huyu mtu alikuwa na hekima kubwa sana, aliona angalau yeye apigwe lakini wenzie wapone. Lakini alichelewa, upendo wake huo ulichelewa, maana angeanza na Lazaro hapa duniani angepona. Sasa Ibrahimu anamwambia huko duniani wako akina Musa, na kama watawasikia akina Musa basi hakuna ambaye watamsikia. Huko duniani yuko Nabii Mwamba, na kama watu hawatamsikia Nabii Mwamba basi hata utume nini, hata utume malaika hawatawasikia. Nini Ibrahimu alikuwa anamaanisha? Anachokituma Mungu ni neno, na ulituma kwa watumishi wake, ulituma kwa mtu yoyote ambaye ni msikivu, yuko tayari kusikia sauti ya Mungu, ulituma neno kukuponya. Tukasome kile kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11. Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Ndivyo itakavyokuwa kila neno linalotoka kwenye kinywa changu. Kumbuka, hili ni neno linatoka katika kinywa cha Mungu, na utasikia, yamkini utasikia hilo neno, lakini yuko mtu ambaye ameagizwa, ambaye utamsikia, ambaye atakuletea neno. Ni mwanadamu kama wewe, lakini kwa kuwa ameagizwa, kwa kuwa amelisikia kwa uzuri, akalitoa kwa uzuri, basi Mungu anasema hilo ndilo neno langu linalotoka kwenye kinywa changu. Kumbe Mungu ana vinywa hapa duniani, navyo vinywa hivi ni vinywa vya wanadamu. Ndio maana anasema kila neno linalotoka katika kinywa changu halitanirudia bure. Kila neno unalosikia kwa Nabii Mwamba, Mungu anasema ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, na kwa kuwa limetoka katika kinywa cha Mungu haliwezi kumrudia bure. Ni lazima liyafikirishe, ni lazima likamilishe mapenzi ya Mungu. Ndio maana nimesema maajabu ya neno la kinabii, ya kwamba neno la kinabii halishindwi jambo lolote. Tukisoma kile kitabu Isaya 40 mstari wa 8, majani yatakauka, ua litanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Neno la Mungu wetu litasimama milele. Maajabu ya neno la kinabii ni kwamba vyote vitapita, yote yatapita, yote yatakufa, yatapotea, yatapotoshwa, Lakini neno la Mungu wetu litasimama. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mungu ni neno, akamtuma Yesu, manake akajigeuza kuwa mwili. Tuliyemuona huyu mwili huu, huyo ni neno. Alikuja akakaa kwetu akaondoka tena, bado akaacha neno, bado akaacha neno. Kumbe unaposema neno unamaanisha Yesu. Unaposema Yesu unamaanisha neno. Unaposema neno unamsema Yesu Kristo. Unapohubiri neno unamhubiri Yesu Kristo. Unaposema neno la kinabii unasema neno ambaye ni Mungu. Unamsema Mungu exactly. Unahitaji kila unapoamka tamka neno. Yamkini haujui utaanzia wapi. Anza kwa namna hii, anza kumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu, nimekuona usiku wa leo, nimeona ukuu wako, umenilinda, umeniamsha vema, ninakushukuru Baba. Unashangaa unapoendelea, asante Yesu, asante Yesu, unasikia leo ni siku yangu, leo ni siku ya baraka zangu, leo nakwenda kufanikiwa, leo nakwenda kuinuliwa. Unasikia sauti inakuongoza kwamba siku ya leo sio siku ya kawaida, ni siku ya kicheko changu, ni siku ya amani yangu. Kwa nini? Ulianza kumshukuru Mungu, katikati ya kumshukuru Mungu ukapata neno lema, neno la kinabii, neno la maajabu, neno ambalo haliwezi kuzuiliwa na chochote, wala halikuja kwa sababu ya mawazo yako, kwa sababu ya mambo unayoyapitia, kwa sababu ya misukosuko yako. Limekuja wakati unamshukuru Mungu, limekuja katikati ya shukrani, limekuja katikati ya tenzi, limekuja katikati neno la ajabu, neno la kinabii, neno linalofanya maajabu. Hebu likamate hilo neno. Ukilikamata unapotoka, liimbe njiani, liimbe unapokwenda kulala, liimbe asubuhi, liimbe kila siku mpaka ithibitike, maana ni neno lako la kinabii, ni neno la maajabu. Kwa kuwa ni la kwako, hayuko awezaye kuzuia. Endelea kuimba tu, endelea kukiri tu, endelea kutoa unabii, endelea kujitamkia, endelea kujitabiria. Haijalishi siku ngapi zimepita, haijalishi miaka, haijalishi siku, endelea tu, ni neno lako, endelea tu kulisukuma. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Iko siku utashuhudia kwa mikono yako, maana ni neno lako hilo. Maajabu ya neno la kinabii. Barikiwa sana mtu wa Mungu, usiache kusubscribe ili kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea jumbe zetu tunapoposti kwenye channel hii. Barikiwa sana.